Na kuhusiani pamoja na kuhusia nafsi yangu juu ya kumcha Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tunaendelea kutazama dhana ya da'wa katika Uislamu, na ikiwa kama jukumu la Waislamu kwa umma, kwamba miongoni mwa majukumu walionayo Waislamu kwa jamii ni pamoja na kulingania Uislamu kwa watu. Katika hutuba iliyopita tuliangalia manhaj au mapito ama mfumo tunaotakiwa kupitia katika swala la kulingania Uislamu. Na kabla hatujaangalia fursa ambazo sisi tunaweza kuwa nazo katika kulingania Uislamu, tupitie kidogo ufahamu wa da'wa ya Kiislamu katika historia. Allah Subhanahu wa Ta'ala anatufahamisha baada a'udhu billahi minash shaitani rajim, walaqad sabaqat kalimatuna liibadina almursalin wa innahum lahumul mansurun wa inna jundana lahumul ghalibun. Walaqad sabaqat kalimatuna liibadina almursalin, na kwa hakika limetangulia neno letu kwa waja wetu waliotumwa. Yani wakati tunajimiza leo kufanya ulingano wa Uislamu, ni muhimu tukafahamu kwamba sisi sio wa kwanza, bali neno la kulingania Uislamu limetangulia kwa waja wa Mwenyezi Mungu waliotumwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala, na kwamba wao ndio watakaookolewa, na kwamba majeshi ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ndio watakaoshinda. Na kwa mantiki hiyo Allah Subhanahu wa Ta'ala tangu alipomuumba mwanadamu alimlazimisha kuwa na jukumu moja la msingi kabisa la kumwabudu Allah Subhanahu wa Ta'ala, kama Qur'an inavyosema, wama khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun, sikuwaumba majini wala watu ila kwa lengo la kuniabudu. Na tangu hapo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kuanzia mwakilishi wa wanadamu katika kiwango katika awamu ya kwanza palikuwa na mtume, na Allah Subhanahu wa Ta'ala asema, na kwa hakika tumetuma katika kila umma, tumepeleka mtume, ani'budullaha wajtanibu taghut, akawalingania juu ya kumwabudu Allah Subhanahu wa Ta'ala na kujiepusha na ibada zingine zote zilizo nje ya kumwabudu Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ndugu zangu katika imani, kwetu sisi kama ummati Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam, tunapotaka kuiendea kazi hii ya da'wa vizuri, ni muhimu sana walau tupate muktasari kwa wale waliotangulia kabla ya mtume, lakini tuangalie wakati wa mtume, tupite katika upande wa makhalifa waongofu, lakini tupite katika karne zilizopita mpaka tufikie katika wakati wetu hivi leo, ndipo tuweze kuona zile fursa na namna ambavyo tunaweza kuziendea katika kutekeleza jukumu letu hili. Katika sifa ya da'wa kabla ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, ni muhimu kufahamu kwamba mitume wote waliafikiana, yani katika kutumwa kwao hawakuwa wakilingania dini tofauti, bali wote walikuwa katika ulingano wa dini moja, na hiyo ni dini ya Uislamu. Ukipita katika aya akifahamisha Nabii Muhammad sallallahu alayhi wasallam, anafahamishwa kwamba dini ambayo amefunuliwa ailinganie ni dini ile ile ambayo walifunuliwa mitume wa kabla yake waweze kulingania nayo, sio dini nyingine bali ni dini ya Uislamu. Na Hakuna mtume ambaye tunamsoma katika historia kwamba alikuja na dini yake tofauti na kwa hivyo akawa anailingania, bali mitume wote kuanzia namba moja mpaka mwisho wote walilingania Uislamu. Wako ambao wametajwa ndani ya Qur'ani, wamehadithiwa kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, lakini wako ambao Mwenyezi Mungu anasema minhum man lam naqsusum alayk, na kuna wengine ambao hatukuwahadithia juu yako, lakini wote walikuwa na kazi moja ya kulingania, na kulingania kwenyewe ni kulingania Uislamu. Lakini katika mambo ambayo ni muhimu kuyafahamu, Uislamu kabla ya ama ujumbe wa Uislamu kabla ya Mtume sallallahu alaihi wasallam ulikuwa unalenga maeneo maalum, yani haikuwa labda ni nchi nzima au ikawa inakusudia ulimwengu mzima, bali wao walikuwa wamekusudiwa katika maeneo maalum. Anakuwa ni mtume wa kitongoji kwa mfano, ama anaweza kuwa ni mtume wa mji fulani, tofauti na tutakavyokuja kuona wakati Nabii Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Lakini jambo ambalo lilijitokeza lingine katika dawa ya mitume wa kabla ya Nabii Muhammad sallallahu alayhi wasallam ni kuangamizwa makafiri na kuokolewa waumini. Kuangamizwa makafiri katika njia tofauti. Wako ambao walididimizwa katika ardhi, wako ambao waliletewa ukelele mmoja tu wakafa, wako ambao waliletewa upepo ukawezua na kuwapeleka juu na kuwarudisha chini wakawa wamekufa. Wako ambao waliangamizwa kwa namna tofauti, kwamba dawa mtume anaweza kulingania, ikifika pahala muda ukatosha na mbinu zikakubalika kwamba njia hizi zimetosha, basi mitume wanarejea kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kisha Allah Subhanahu wa Ta'ala anaamua kuwaokoa wale waliomfuata mtume na mtume wao, lakini pia anawaangamiza wale ambao walikiuka, hawakuwa tayari kufuata ujumbe wa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hili nalo lilitokea katika nyakati ambazo za mitume wengine, ukiacha wakati wa Nabii Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Jambo lingine ambalo lilitokea kabla ya ulingano wa Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam ni miujiza, yani kuwapa nguvu mitume wa Mwenyezi Mungu kwa miujiza na mambo mengine yasiyokuwa ya kawaida, ambayo tukiyasoma sisi katika historia, kwa sababu tu Mwenyezi Mungu ameandika, ndio inakuwa sababu ya sisi kuyaamini. Lakini angekuwa anakusimulia mtu wa kawaida, pengine usingekubali. Tunazungumza kadhia ya Nabiillahi Musa alayhi salam katika muujiza kupitia fimbo yake iliyofanya maajabu mengi kabisa. Tunazungumza juu ya kadhia ya Nabiillahi Isa alayhi salam katika yale aliyopitia na mitume wengine, jambo ambalo ulingano wa mazingira yetu tutakuja kuona inakuwa tofauti kidogo na nyakati ambazo zimepita. Lakini pia idadi ya wafuasi kabla ya Nabii Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam ilikuwa ni idadi ndogo. Wako watu wamelingania zaidi ya miaka 900, lakini wafuasi wao wasipate zaidi ya 100, bali kuna ambao hawakupata hata mmoja, bali kuna ambao wamepata familia moja tu, bali wengine wameuawa hata kabla hawajapata wafuasi kabla ya Nabii Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Ukisoma kwenye Qur'ani utaona kaumu inakuja kuangamizwa, lakini Allah anasema fama wajadna fiha ghaira baitin minal muslimin, yani mpaka watu wanakuja kuangamizwa hapakukutwa katika jamii hiyo isipokuwa nyumba moja tu katika Waislamu, yani nyumba moja tu, familia moja, na yenyewe sio yote waliokubali kusilimu. Ni katika nyakati za mitume wa kabla ya Nabii Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Lakini pia kulikuwa na mapambano makali dhidi ya mitume. Mapambano yalikuwa makali dhidi ya mitume pamoja na ujumbe, na wengine walifika pahala wakalazimika Wakalazimika kuwaua kwa sababu ya ile chuki, tena mauaji ya wazi, kwa sababu ya ile chuki ya Uislamu. Na Allah akaliacha likapita ili watu wapate kujifunza. Kija kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam utaweza kukuta ni mazingira tofauti. Lakini kutofautiana kwa njia za kulingania kutegemeana na aina ya watu wake. Kila mtu alikuwa anaweza kuwa na kipengele fulani cha kulingania kulingana na aina ya watu wake. Kwa mfano utamsoma Nabiiullah Shuaib alayhi salam, yeye kazi yake anatakiwa kulingania watu waache kuwapunja watu katika jamii, na hiyo ndiyo sehemu yake ya dawa iliposimamia hapo. Na kwa mantiki hiyo ujumbe wake wote utajiegemeza hapo, na njia zake zote zitakuwa zinakusudia kuwalea watu waache suala la kufanya ufisadi na kuwadhulumu watu katika vipimo. Kenda kwa mtume mwingine pia atakuwa na jambo lake. Kenda kwa Nabiiullah Luti atakuwa na jambo lake na namna yake ya kulingania. Lakini ukija kwa Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam utakuja kuona pana utofauti ambao sisi pia tunachukua kuanzia kule mpaka tunafikia katika watu wote walioongoka katika swala la dawa mpaka kwenye mazingira yako mwenyewe uliofikia. Ndugu zangu katika imani, hii tunazungumza ile kwa mukhtasar, lakini tutakapokuwa na wasaa tunaweza kupita mtume mmoja mmoja kuona namna ambavyo alilingania Uislamu, kwa sababu moja katika mbinu za kidawa ni kwamba ni lazima uwajue waliolingania kabla yako, ili ujue ni mbinu gani unaweza kuwazima kutoka katika kaumu fulani ikakusaidia katika wakati wako wa kulingania. Huna namna ya kulingania Uislamu kama hujajua historia ya wale ambao wamekutangulia wewe katika kulingania Uislamu. Ama wakati wa Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam, tunafanya mukhtasar miaka 23 aliyoishi katika ulinganizi wa Uislamu. Imeanza na wahai ambao tunasoma wahai wa kwanza wa Suratul Alaq, ndio ulikuwa unamtawazisha rasmi kwamba sasa yeye anaweza kuwa ni yeye sasa ni mtume. Lakini pia baada ya hapo akaanza kulingania Uislamu kwa watu wake wa karibu, wa anzir ashirataka alaqrabin, akaambiwa waonye jamaa zako wa karibu. Kwa hiyo alianza kulingania watu wake wa karibu. Lakini baada ya hapo wakapatikana watu ambao wamesilimu, yani watu wa mwanzo kusilimu. Ukisoma katika historia ya Uislamu utakuta kuna mlolongo ya watu ambao aliwaendea mwanzo na walikuwa pia ni wa kwanza kumkubali ama kukubali dawa yake. Lakini akalingania hivyo kwa njia ya siri kwa takriban miaka 3, na baada ya hapo akaambiwa adhihirishe. Allah subhanahu wa ta'ala akamwamuru, fasda' bima tu'mar wa a'rid 'anil mushrikin. Sasa dhihirisha da'wa ya Uislamu ile unayoamrishwa, wa a'rid 'anil mushrikin, lakini ujitenge mbali na vitendo vya washirikina. Kwa hiyo akafanya da'wa ya siri, lakini baada ya pale akafanya da'wa ya wazi, ikabidi adhihirishe kwa njia ambayo alitumia kuita makabila yote kwa kuanzia, na akadhihirisha ule Uislamu. Lakini wakati huo alikuwa na uwezo wa kupenyeza dawa kwa miaka 3 na bado watu hawakugundua, na tayari mpaka amepata wafuasi. Unaweza kujiuliza kama wakati huu inaweza kutumika njia hiyo au haiwezi kutumika, tutakuja kuiona baadaye katika ulinganizi. Lakini baadaye Allah subhanahu wa ta'ala akamfisha Bi Khadija pamoja na Abu Talib ambaye alikuwa ni babake mdogo, ambaye alikuwa ndio mlezi wake, alikuwa amebaki. Baada ya pale Mtume sallama akapewa safari ya Isra na Miraj ambayo iko katika sehemu muhimu sana katika masala ya kulingania. Lakini pia baada ya pale akahamia Madina na kusimamisha dola ya Kiislamu iliyozaa pia katiba ya kuendesha dola ya Kiislamu. Lakini baada ya pale kuna kupanua mawanda ya dawa kwa kupeleka jumbe katika maeneo tofauti, tena kwa watawala pamoja na wafalme wa nyakati hizo walizokuwa wanafahamika katika maeneo mbalimbali.
na namna vile viongozi walivyopokea huu ujumbe ambao Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam aliutuma katika mazingira tofauti. Na dawa ya Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa mantikio iligawanyika katika maeneo makubwa mawili, nayo ni katika mji wa Makka na katika mji wa Madina. Kama tulivyosema kwamba kwa mujibu wa historia, wakati wa Nabii Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam alifanya ulinganizi wa Uislamu katika maeneo makubwa mawili. Sehemu ya kwanza ni miaka 10 katika mji wa Makka, miaka 13 katika mji wa Makka, na sehemu ya pili ni miaka 10 katika mji wa Madina. Katika mji wa Makka, Mtume sallallahu alayhi wasallam wakati wake inadhihirika mambo yafuatayo. Kwanza, alitoa umuhimu wa kufikisha ujumbe wa Uislamu na kutengeneza imani, itikadi. Yani kufikisha ujumbe wa Uislamu kama anavyoteremshwa katika wahai, lakini pia na kuifundisha ile itikadi. Na hata ukisoma katika aya za Qur'an, aya za mwanzo mwanzo za Makka hasa zinazopatikana katika juzu amma, sehemu kubwa zinagusa sehemu ya kuimarisha ile imani ya kumthibitisha Allah subhanahu wa ta'ala na kuamini juu ya uwepo wa siku ya mwisho. Katika suala la kuamini, nguzo za imani zilisisitizwa sana kupitia njia tofauti. Ukisoma aya nyingi zinazungumza mazingira ya masahaba waliokuwepo au mazingira ya jamii iliyokuwepo, ili waweze kujiuliza maswali ya kiakili na wathibitishe juu ya uwepo wa Allah subhanahu wa ta'ala na siku ya mwisho. Lakini mbali na kufikisha ujumbe wa Allah na kufundisha itikadi ya imani ya Kiislamu, Mtume sallallahu alaihi wasallam pia alitumia muda mwingi kuwalea watu waliosilimu. Yaani watu wameingia katika Uislamu ikawa haikutosha, lakini walikuwa na muda maalum wa kutosha wa kulelewa watu waliosilimu ili waweze kuutekeleza Uislamu kimatendo chini ya uangalizi wa Nabii Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Kwa hiyo palikuwa na durusi, watu ambao wamesilimu wanakutana katika darsa maalum na wakawa wanafundishwa Uislamu kwa nadharia, lakini pia wanafundishwa juu ya utekelezaji wa ule Uislamu. Lakini wakati huo hawa waliosilimu na wakaelewa walikuwa ni mabalozi wa kwenda kufundisha katika familia zao na katika maeneo mengine katika njia zile ambazo Mtume sallallahu alaihi wasallam atakuwa amewaelekeza. Lakini pia Mtume sallallahu alaihi wasallam akafanya harakati za da'wa nje ya Makka katika kipindi ambacho alikuwa Makka, pamoja na vurumai zilizotokea katika mji wa Makka, bado Mtume sallallahu alaihi wasallam alikwenda pembezoni kidogo kwa ajili ya kutafuta njia mbadala kama anaweza kupata watu wengine wa kumuunga mkono. Ndio tunafahamu vizuri katika kadhia ya Taif kwa wale ambao wanasoma historia ya Uislamu. Na sehemu nyingine ilikuwa ni kutoka katika sehemu ya siri sasa kwenda katika uwazi kama tulivyoona katika ule ujumla wake. Lakini pia baada ya kuwa amelingania Uislamu katika njia ya wazi, palitokea misukosuko ya kutosha kabisa. Kabidi Mtume sallallahu alaihi wasallam awahamishe pia masahaba wahame kwa muda waende Ethiopia kutafuta nafuu, lakini sio kama wakimbizi, bali wanakwenda kama mipango mahsusi ya kwenda kutafuta nafuu, lakini baadaye watarudi kwa ajili ya kuimarisha dawa katika ule mji wa Makka na mazingira mengine ambayo atakuwa amekwisha yafikia. Na baadaye kama tulivyoona katika misukosuko ile bado alipata msiba wa kufiwa na baba yake mdogo pamoja na Nabii Khadija, na Allah Subhanahu wa Ta'ala akampa tua ikiwa ni sehemu ya mafunzo, lakini mojawapo ikawa ni sehemu ya maliwazo kwa yale mapito aliyoyapitia. Na baada ya kutoka kule alipata fursa sasa ya kwenda katika sehemu ya pili, nayo ni katika mji wa Madina. Katika mji wa Madina Mtume sallallahu alaihi wasallam alipata fursa ya kusimamisha daula ya Kiislamu, na hatuwezi kueleza kwa upana, bali napata tule mukhtasar. Mtume sallallahu alaihi wasallam aliwalea masahaba wake, lakini pia akawa anatengeneza utakaso. Kitaaluma wanasema utakaso ni juu ya malezi, yaani kuitakasa nafsi ni zaidi ya kulea, kwamba unaweza kuwalea watu, lakini wakapata yale malezi, ila ule utakaso wa ndani ya nafsi usiwepo. Kwa hiyo malezi ni lazima yaambatanishwe na nafsi, na kilele cha kuambatana na nafsi ndipo tunasema hapo naweza ukamtoa mtu akaweza kuwakilisha watu 200, mtu mmoja akawa ana uwezo wa kuwakilisha watu 200 katika mapambano wale ambao wanapambana kati ya Uislamu na dhidi ya Uislamu. Kwa hiyo Mtume sallallahu alaihi wasallam aliwalea masahaba, alitumia muda mrefu katika kulea, lakini pia kuwawekea ule utakaso wa nafsi, wawe na ikhlas kila watakachokifanya, kusiwepo na jambo ambalo watalifanya kwa ajili ya kutafuta ria au kujionyesha au kibri na mengineyo. Lakini pia katika mji wa Madina ndipo paliposhuka hukumu na sheria mbalimbali, tofauti na mji wa Makka. Huku Makka walikuwa bado wanaelewa kiitikadi na imani, lakini hapa Madina sasa, kwa sababu mazingira yamekwisha wezekana kutekeleza sheria za Uislamu, basi sheria zikaanza kuteremka kwa sababu mazingira yalikuwa yanasadifu kwamba tukisema mtu asiibe, kulikuwa kuna uwezekano kabisa wa kuzuia watu wasiibe. Kama masala ya riba yalikuwa yamezuiwa wakati huu, kwa sababu pamoja na kwamba yalikuwa ni mabaya tangu wakati wa nyuma, lakini wakati huu sasa sheria zilishuka kwa sababu mazingira yalikuwa yanasadifu, yana vyanzo ambavyo watu wanaweza pia kupitia bila kukiuka amri za Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lakini Mtume sallallahu alaihi wasallama aliweka mpango wa kifamilia katika sehemu hii ya Madina, akawaunganisha waliotoka Makka na akawaunganisha waliotoka Madina, akawafanya wawe kama familia moja, yani wakaishi katika udugu ambao mpaka Qur'ani inaukumbushia kwamba kabla ya Mtume sallallahu alaihi wasallam kuingia Madina palikuwa na hali ya tafrani kubwa katika mji wa Madina, lakini Mtume sallallahu alaihi wasallam alipoingia aliweza kuwaunganisha, lakini pia akawalea wakawa ni ndugu wa dhati, na ikawa ndicho kigezo kikubwa cha mafanikio katika hatua ambazo zilikuwa zinafuata mbele. Mtume sallallahu alaihi wasallam baada ya kuwaunganisha akasimamisha dola ya Kiislamu, lakini pia akaweka mikataba ya amani kwa wale ambao hawakuwa Waislamu, walikuwa ni majirani zake, yani kwa maana majirani wa dola, lakini walikuwa wako tayari kushirikiana katika mambo ambayo ni ya kawaida yasiyohusu imani, bali mambo ya kawaida ya kijamii, na hawatokuwa ni wapinzani. Wakaweka mikataba ili waweze kwenda pamoja. Lakini la mwisho ilikuwa ni swala la mapambano, kwamba maeneo mengine yote ambayo hayako tayari kuingia kwenye mkataba wa amani walikuwa wamejiandaa kwa ajili ya mapambano kusimamia dola ya Kiislamu ambayo tayari imesimama isije ikaanguka. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam akawa front line, akawa mbele katika jambo hili, na mpaka anaondoka katika ulimwengu. Allah subhanahu wa ta'ala anatuambia baada a'udhu billahi minash shaitani rajim, huwa alladhi arsala rasulahu bilhuda wa dinil haqq liyudhhirahu ala dini kullihi wa kafa billahi shahida. Yeye Allah alimtuma mtume wake kwa uongofu na dini ya haki ya Uislamu ili aidhihirishe katika dini zote, katika nyanja zote za maisha. Wa kafa billahi shahida, na Mwenyezi Mungu anashuhudia kwamba mpaka Mtume sallallahu alaihi wasallam anaondoka alikuwa ametimiza lengo hilo la kueneza Uislamu katika maeneo yote. Na ukienda katika Suratul Nasr, Allah subhanahu wa ta'ala anamwambia idha jaa nasrullahi wal fath wa ra'aita an-nasa yadkhuluna fi dinillahi afwaja fasabbih bihamdi rabbika wastaghfirhu innahu kana tawwaba. Itakapokuja nusra ya Allah na ushindi, ukawaona watu wanaingia katika Uislamu makundi kwa makundi, basi hapo litukuze jina la Mola wako, msabihi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na umpe sifa zake, wastaghfiru, na uombe msamaha, innahu kana tawwaba. Na kipindi hiki maana yake ni kwamba Waislamu walikuwa wanatoka maeneo tofauti kuja kutafuta walimu katika mji wa Madina kwenda kuwafundisha Uislamu, kwa sababu wanaingia makundi kwa makundi. Kwa hiyo kazi hii Mtume sallallahu alaihi wasallam aliifanya, lakini pia aliifanya pamoja na masahaba wake. Kwa mantiki hiyo, sisi kupitia katika muhtasari huu, katika kuendea jukumu hili la kulingania Uislamu, Ni lazima tujifunze kupitia historia hii fupi kutoka kwa Nabiullahi wa kwanza mpaka kufika kwa Nabii Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, na baadaye tutaangalia baada ya Mtume sallallahu alaihi wasallam katika wakati wa masahaba, katika wakati wa tabi'in, wakati wa tabi'i tabi'in, tuje mpaka tufike katika wakati wetu huu. Baadaye tuzione fursa ambazo sisi tunahitaji kuzitumia katika kufikisha ujumbe wa Uislamu.